Hapo sawa. Ingiza
Na mtazamaji wa Ayoma TV, huo msafara unaouona ni msafara wa mashabiki wa Young Africans, na hapa tulipo sasa hivi ni Rombo Moshi, na tunaelekea sehemu moja inaitwa Rombo Mkuu kwa ajili ya uzinduzi wa tawi la Young Africans. Mashabiki hawa wamepata kumwalika afisa habari wa klabu ya Young Africans, nikimzungumzia Hassan Bumbuli, na yeye amekubali mwaliko huo, na sisi tuko katika msafara huu kuhakikisha kwamba tunaenda kushuhudia uzinduzi wa tawi hilo ambalo wao wenyewe wameamua walizindue siku moja kabla ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambalo mchezo huo utapigwa pale jijini Arusha dhidi ya Young Africans na Coastal Union. Lakini mashabiki hawa wameweza kumwalika Hassan Bumbuli kama mgeni rasmi, lakini pia mtu ambaye atakuja kuzindua tawi hilo la Young Africans eneo hili la Rombo Mkuu. Huo ni msafara wa mashabiki wa Young Africans kama unavyoona wenyewe, wana furaha kwa sababu tu tayari walishapata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, na wanaenda kucheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup pale Arusha. Hao ni mashabiki wa Young Africans wakiwa na vibe kabisa kwa ajili tu ya kwenda kuzindua tawi lao. Haya ni moja ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania bara, na tunajua tu kuna uchaguzi wa kwenda kuchagua viongozi wa. Na mtazamaji wa Ayoma TV, kama unavyotazama, huo ni msafara ambao nyuma pia yupo Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu Young Africans, na hapa anaelekea Rombo Mkuu kwa ajili ya uzinduzi wa tawi la Young Africans. Mashabiki wamemwalika na yeye bila hiana ameitikia wito huo kwa sababu tu yupo jirani na eneo hili, yupo Arusha kwa ajili ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Tawi hili pia tutakwenda kujua kama je, ni moja ya matawi ambayo yanapaswa kufanya uchaguzi wa viongozi kwa ajili ya kushiriki upigaji wa kura wa kumchagua rais pamoja na wajumbe watano, kama ambavyo katiba ya Yanga inataka kwamba ngazi ya juu lazima awepo rais, lakini pia kuwepo kuna wajumbe wanaounda kamati hiyo. Kwa hivyo tutajua huko mbeleni viongozi wa matawi tutuambia harakati, jitihada za kuanzia tawi zilikuwaje, changamoto, lakini pia nani alikuwa mweka hazina, kwa sababu kwenye masuala haya pia kuna kuoga na kule kutokuaminiana. Tutajua yote hayo tutakapofika eneo la tukio. Mimi ni Zaina Mohamed, lakini kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice.
Chukua. Anacheza na gari hiyo. Lakini timing ni
Na mtazamaji wa Ayoma TV, tayari tumefika eneo la Rombo ambapo Young Africans wanafanya uzinduzi wa tawi hapa. Hassan Bumbuli atakuwa eneo hili kwa ajili ya kuzindua tawi hilo. Kama unavyoona, hili ni vibe tu la mashabiki wa Young Africans wakiwa hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa viongozi wao kuja kufungua tawi hili. Na Hassan Bumbuli ndiye afisa habari wa klabu ya Young Africans, kwa hivyo wameamua wasizindue tawi kimya kimya, lakini wamwalike Hassan Bumbuli katika kufanya uzinduzi hilo wa tawi. Na hili ni vibe la mashabiki wa Young Africans wakiwa hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa tawi hilo, na Hassan Bumbuli ndo kama hivyo ameingia hapa kwa ajili ya kuzindua tawi hilo. Vibe ni kubwa la mashabiki wa Young Africans. Kumbuka tu kesho wana mchezo wao wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union, na hapa Hassan Bumbuli ameshaingia na anawapungia mkono wadau wa Young Africans, mashabiki wa Young